Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye kipindi hiki kizuri, kipindi pendwa cha Manukato ya Sifa. Leo nataka tujadili jambo moja ambalo nimeliona katika mitandao ya kijamii. Tajiri au bilionea namba moja duniani Elon Musk ametangaza kwamba mwisho wa dunia itakuwa ni 2030, lakini tunajua kabisa kwa mujibu wa Biblia kuna mtu anayejua siku wala saa. Lakini haya mambo tu yanapoyapuzia ni kweli yanaweza yakatokea muda wote, lakini sio swala la kupuuza. Kwa hiyo huenda nyuma yake kuna ajenda, mpaka mtu anakurupuka tu anaongea mambo kama hayo, lazima nyuma yake kuna ajenda. Kuna ajenda iko ndani yake na hatujui amejishikamanisha na madhabahu za aina gani, anaamini katika nini, lakini mpaka mtu anafikia kusema hatua kama hiyo, na ni mtu mashuhuri kabisa, ana mtu ambaye ana utajiri mkubwa, mpaka anaamua kufikia hatua kusema kwamba mpaka kufikia 2030 dunia itakuwa imeisha, na tujajua ana ajenda gani. Kwa hiyo huenda kuna ajenda anazijua zinazoendelea chini ya kapeti, lakini sisi hizi zote tujue kwamba kwa wetu sisi wa Kristo kwamba hizi ni ishara za kurudi kwa Yesu Kristo ambazo inabidi tuwe macho kama watu wa mataifa na ambao wamwamini Yesu Kristo wanaanza kuona viashiria na wanaanza kuona mambo yako ukingoni, basi na sisi ambao ni Wakristo ambao ni watakatifu wa Mungu lazima tukae macho, tutambue kwamba hizi ni nyakati ambazo tunatakiwa kukaa sana katika utakatifu, kutubu na kumrudia. Sasa hii ni video ambayo inaonyeshea Elon Musk na mpango wake wa kuhamia katika sayari ya Mars, mpango ambao ameuweka ili kuwatoa wanadamu kwenye hii dunia na kwenda kuwapeleka sayari ya Mars kwa ajili ya maisha mengine. Sasa angalia, huu ni mpango ambao anauandaa, lakini hizi ajenda zinazoendelea usikute nyuma yake kuna jambo ambalo limejificha la kiroho. Kwa hiyo lazima tukae macho. Kwa hiyo tunakumbushana tu haya mambo yanapotokea, tutambue kwamba ule wakati na nyakati ambazo zimetabiriwa maarifa yataongezeka. Ndo kama hivi sasa tunaona vitu vinafanyika kwa design hii. Kwa hiyo nashare hii video ambayo inaweza ikakuonyesha nini kinaendelea. Mungu awabariki.
Ya, sasa hivi kuna prediction nyingi kwamba dunia itaisha lini na wengi wanafikia kwenye 2030. Sasa tuanze na Elon Musk. Elon Musk anaamini kuanzia sasa hivi baada ya miaka 50 dunia binadamu watakuwa na uwezo wa kwenda hata kwenye sayari nyingine, Mars, Jupiter kwa usafiri. Development inaweza kuwa ishafanyika na kutakuwa kuna huo uwezo huo. Huyo ni Elon Musk.
I hope we are out there on Mars and maybe beyond Mars, the moons of Jupiter. I hope we're
Yeah, na kama mjui, Elon Musk anafanya hizi production za space, anafanya uchunguzi, anatengeneza rocket na vitu kama hivyo, na hiyo ni moja ya ambition yake. Na hiyo ni kutokana na yeye anaamini kwamba dunia inaelekea kwenye inakoelekea ni ukingoni, maybe itaharibika whatever. Ndio maana inabidi tuandae makazi katika sayari nyingine. So kwa watu ambao wanajua kufuatilia stories za Elon Musk wanaweza wakafuatilia nini hasa anachokifanya, ila kwa watu wanaomfahamu Pastor Chris, Pastor Chris ni mchungaji kutoka huko Nigeria, na yeye anafundisha sana kuhusu kwa upande wa Kristo dunia itaishaje, na yeye prediction yake inasema haitakiwi kuzidi 2030. Yeah.
30 AD. 2000 from there will come to 2030. And from now, from 2020 to 2030 is 10 years.
Yeah, so of course ni ndefu kidogo, lakini point ya msingi alikuwa anaongea pastor hapa. Yesu ili kurudi ilikuwa inatakiwa ipite miaka 2000. Kwa hiyo ukipiga mahesabu, kwa sababu inakadiriwa Yesu alifariki, aliondoka, alikufa na kufufuka, aliondoka akiwa na miaka 33. Kwa hiyo ukijumlisha sasa hivi ni 2000 na inabidi hii isivuke 2033 ili itimie miaka 2000 hapo aweze kurudi. Kwa hiyo ana somo ndefu. Kwa hiyo actually kwa hesabu ambazo zipo na alivyopiga kwenye maandiko, haitakiwi mwisho, dunia haitakiwi kuzidi zaidi ya hapo, lazima mwisho umeshafikia.
Which means that it cannot exceed 10 years before the man of sin is revealed, because you have 7 years. Either after that, now here are the three options. 7 years, either after or within or across.
Do you understand?
Yeah, so utaifuatilia hii kama utakuwa interested, ameelezea vizuri.
If it is
Of course, kwa mfano kama ukifuatilia vyombo vingine vya habari, wanasema kwamba mpango wa dunia sasa hivi 2030 inabidi kila kitu kiwe katika digital.
Today on the newscast, the Great Reset, how the push for global government and a digital currency is growing, and why 2030 is such a pivotal year for this sinister agenda. That's coming up.
Yeah, so utafuatilia, ni story ndefu. Of course dunia inabidi iwe kwenye ya digital sasa hivi, na hizo ndo plani. Kuna hizi symptom kama kuna watu wanazifuatiliaga zina predict sana vitu vingi. Kwa hiyo na wenyewe kwenye 2030 ndo kama hivyo wana predict kwamba watu watakuwa wanaanguka kama hivyo, wana fall, na hii inaonekana kama ni kuzimu whatever, I don't know, umeona, lakini inaonyesha hizo symptom. Kwa hiyo yeah, kwa mimi mpaka sasa hivi nilivyofuatilia hizi issue zote za mwisho wa dunia, dunia itaisha lini, wengi wanajaribu kukwama kwenye 2030. Wengi naona wanafika kwenye 2030, maybe kama kuna kitu kitatokea hivi. Kwa hiyo kila mtu anaongea kwenye kona yake, so fuatilia na wewe then unaweza ukapata some ideas.